Naomba sasa nimwite Baba Vika kwa ajili ya neno fupi la kumkaribisha Baba Askofu.
Jubilei Singida, umoja na mapendo. Baba Mwadhama, Baba Askofu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na DC, Mheshimiwa Mbunge na wengine wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Baba Mwadhama, asubuhi nilikwambia rahisi sana kukuonea. Kwa nadhani umeshuhudia kwamba ninakuonea. Naomba niseme tu nawashukuru wote kwa niaba ya Baba Askofu atakuja kusema machache kwa kufika. Nawashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna pekee, ni mara ya kwanza kufika kwetu na sisi tunafurahi. Ni kwamba umekuja kwenye jubilei, lakini umekuja kwenye mambo mazuri. Mheshimiwa DC nadhani ana furaha zaidi kwa sababu amemaliza ziara ya Waziri Mkuu, akamaliza mbio za Mwenge, alafu hospitali imefunguliwa, alifunga magoli 2-1, kwa hiyo nadhani anafurahi zaidi kuliko wengi. Masista wa MMM nadhani ni miongoni mwa watu ambao wanafurahi pia sana. Kazi ambayo ilianza na waasisi wao miaka 60 na kitu iliyopita, wanaona inazidi kukua na kuzaa matunda makubwa. Baba Mwadhama, watu wamekuja hapa pamoja na kufungua hospitali, lakini kusema kweli kukuona wewe. Wengi ndivyo walivyo kilichowaleta. Huyu Mwadhama Polycarp Pengo ni nani? Tukamuone. Kwa hiyo wengine walikuwa hawaja kwa tangu 2008 mpaka leo, si muda mdogo, ni muda mrefu. Wengi wamekuja kukuona. Kwa nafurahi kwamba amekuona. Baba Askofu, karibu.
Msifikiri kwamba nimebeba hili karatasi nitachukua muda mrefu, muda mfupi sana, labda dakika 4 hivi. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, mkuu wetu wa mkoa, Vicar General, viongozi wote wa serikali na vyama, viongozi wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Jubilei Singida. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa yote yaliyotendeka na yanayoendelea kutendeka hapa Makiungu na jimboni Singida. Hospitali hii ni zawadi ya Mungu kwetu. Naomba tumshukuru Mungu. Napenda kushukuru Baba Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo kwa kuibariki na kuifungua sehemu hii ya upanuzi wa hospitali ya Makiungu, lakini pia kwa kuadhimisha sadaka ya misa takatifu. Asante sana baba. Na kushukuru wewe mkuu wa mkoa kwa ushiriki wako siku ya leo, mwana jubilei, hongera sana na kupongeza kwa jubilei ya miaka 50 ya kuzaliwa. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana Singida. Tunakushukuru kwa maneno yako mazuri ambayo yametutia moyo na nguvu. Asante. Napenda kwa namna ya pekee kabisa niwashukuru masista wa Medical Missionaries of Mary wapo hapa. Namuona Dr. Boda, namuona Dr. Sena, namuona Sister Catherine. Naomba tuwashangilie sana. Asanteni kwa upendo wenu, asanteni kwa kuanzisha hospitali ya Makiungu. Asanteni sana. Asante sana. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Padre Alessandro Nava na Dr. Manuela Buzi. Asanteni sana kwa upendo, majitoleo na kazi kubwa, sadaka kubwa. Asanteni sana. Nakumbuka ni kweli ni siku ya leo tulipokutana pale ofisini kwangu na tukajadili mengi, na nashukuru kwa kulikubali ombi letu la kuja kutoa Huduma za afya hapa Makiungu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Napenda kumshukuru fundi Mr. Nziku kwa majitoleo. Tangu wafike mwezi wa 5 hawajarudi Makete. Naomba tuwapongeze. Niliwaambia waangalie ndoa zao zisije zikavunjika. Tangu mwezi wa 5 mpaka leo wameweka kambi na wanaendelea kuweka kambi. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Ni moja tu ninalosisitiza ili la kupandishwa hadhi kwa hospitali yetu. Alifika hapa Dr. Dorothy Gwajima ambaye alikuwa waziri wa afya, alitutembelea. Na baada ya kutembelea hapa, nilimtembeza hapa, akaniambia, askofu, mkiweka vifaa tiba mnavyotaka kuweka na majengo haya yakimalizika, kuna kila sababu ya kuipandisha hospitali hii kuwa hospitali ya mkoa. Na akatuambia maeneo ambayo yatahudumiwa na hospitali. Akasema mpaka Manyara, kwa sababu kuna MRI. Akasema Manyara na sehemu nyingine za Tabora na mpaka Mpanda na sehemu nyingine. Kwa hiyo basi tuna nia hiyo ya Dr. Dorothy Gwajima pia ikifikiwa na nia yetu itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nashukuru mbunge utalibeba na mkuu wa mkoa. Asante sana. Basi nawashukuru wana CCM kwa kutupatia eneo hilo hapa. Wana CCM asante, Mungu awabariki, hongereni. Basi ndugu zangu, kabla sijahitimisha hapa, naomba kuwatunuku zawadi ndogo tu kama token of appreciation. Padre Alessandro Nava na Dr. Manuela. Naomba Baba Mwadhama, naomba tuwape certificate of appreciation kwa kazi kubwa walioifanya na wanayoifanya. Labda itasomwa Father, ndio. Wewe naomba Father Mwiru, hebu soma hii. Alafu na hii tutamkabidhi Dr. Manuela.
Imeandikwa hati ya pongezi na shukrani. Mpendwa Padre Alessandro Nava, misionari Mkonsolata, Jubilei Singida, umoja na mapendo. Katika kilele cha maadhimisho ya Jubilei ya miaka 50 ya utume wa Jimbo Katoliki Singida tangu kuanzishwa kwake mwaka 1972 hadi mwaka 2022, Jimbo Katoliki Singida linakupongeza na kukushukuru Padre Alessandro Nava, misionari Mkonsolata, shirika la Wakonsolata na wafadhili kwa msaada wa upanuzi wa hospitali ya Makiungu. Asante sana. Tunamwomba Mama Bikira Maria afya ya wagonjwa na mwenye heri Yosefu Allamano wakuombee ili uendelee kutoa huduma za afya kwa taifa la Mungu kwa ujasiri na furaha. Mungu akubariki. Imesainiwa na Mhashamu Edward Mapunda, askofu wa Jimbo Katoliki Singida, na kuweka muhuri wake.
Asante. Asante. Basi namshukuru kila mmoja wenu, asanteni kwa ushiriki wenu siku ya leo. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kututia nguvu, tuendelee kulitumikia taifa la Mungu kwa furaha na amani. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote, asanteni.